Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19. Ni habari moja ambayo Yesu alikuwa anapita akakutana na wakoma 10. Wakamfuata akamwambia Yesu turehemu. Walivyomwambia turehemu, akawapa maelekezo, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Baada ya Yesu kukutana na wale wakoma, wakamwambia Yesu turehemu, akawapa maelekezo, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walivyoenda katikati ya safari yao wakapata uponyaji wao. Walipata uponyaji wao, mmoja peke yake akarudi kumshukuru Mungu. Kusoma mstari wa 15 nasema hivi, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Alipoona amepona, akarudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akafika akaanguka miguuni pake. Yesu akashangaa, akauliza swali, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ile kwamba amepata kitu kidogo kikamfanya arudi kushukuru. Biblia inasema huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Kumbuka alikuwa ni mkoma. Kuna namna wakoma wanakuwa na mabaka, vidole vimekatika vya mikono na miguu, vimebaki vipisi, miili yao inapukutika kwa namna fulani, wanakuwa wana hali fulani hivi ya mwili ambayo haiko sawa, na ndio maana mara nyingi wanatengwa. Alipokuwa ile kwamba wamepona, ni kwamba walipona ukoma uliondoka ndani yao, lakini madhara ya ukoma hayakuondoka kwenye miili yao. Ile alipoona kwamba kuna namna fulani amepona, akarudi kumshukuru Mungu kwa sauti kuu, akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akamshukuru Mungu. Yesu akauliza ile swali. Yesu aliuliza ilionyesha kwamba kwenye jambo lolote ambalo Mungu anafanya, anatarajia kwamba lazima mtu arudi kumpa utukufu, lazima mtu arudi kumshukuru. Ndio maana akashangaa, walikuwa 10, wale hawakutakaswa wote, kwani amerudi mmoja? Yule mmoja, Kiingereza kinasema your faith has made you whole. Ile kwamba imani yako imekuokoa ni kwamba alipigishwa hatua kubwa zaidi ya pale alipoishia. Ni kwamba Mungu alienda mbele zaidi, akaondoa mabaka aliyokuwa nayo, akarudisha vidole vilivyokuwa vimekatika, akafuta kovu zote za ukoma, akafuta kila alama, akisema ukimtazama anakuwa kama mtu ambaye hajapata ukoma. Ni kwamba aliwafanya kama vile Naamani alivyoenda kwa nabii Elisha, alipojichovya mara 7 kwenye mto Yordani. Biblia inasema alipotoka mara ya 7, mwili wake, ngozi mwili wake ilikuwa kama ya mtoto mchanga. Ndicho kitu kilichotokea mahali hapa. Kumshukuru Mungu ni kumpa yeye utukufu wake anaostahili. Unapomshukuru Mungu, maana anasema hawakuwa wote 10, hawakuwa wote 10, amerudi mmoja kushukuru. Anasema wengine hawakuja kumpa Mungu utukufu. Kwa Yesu anajua kwamba kumshukuru Mungu ni njia ya kurudisha utukufu kwake. Isaya 42:8 anasema mimi ni Mungu, wala utukufu wangu sitampa mtu, wala sitashare na mtu mwingine. Kwa Mungu akifanya jambo, usiporudisha shukrani kwake, usipomshukuru kwake, maana nini? Hiyo ni ishara ya kwamba utukufu wako Mungu nimeuchukua mimi. Sababu anasema hivi, wale 9 walio wengine hawakurudi kumpa Mungu utukufu. Maana yule mtu alivyorudi kumshukuru Mungu na kumtukuza ni kwamba alirudisha ule utukufu kwa Mungu. Utukufu ni nini? Utukufu ni uweza wa Mungu kuonekana kwenye mazingira ya mtu kwa jinsi ya mwili. Yohana sura ya kwanza anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Mstari wa 14 anasema kwamba naye neno akafanyika mwili nasi tukauona utukufu wake. Naye neno akafanyika mwili nasi tukauona utukufu wake. Maana nini? Kitu chochote kile ambacho kimefanyika kwenye maisha ya mwanadamu kikaonekana kwa macho ya nyama, maana huo ni utukufu wa Mungu, ni nguvu za Mungu zinazodhihirika kwa jinsi ya mwili. Kwa Mungu akifanya jambo kwenye maisha ya mtu, na yule mtu asiporudi kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kumpa Mungu heshima anazostahili, kusema kwamba wewe ni Mungu na wewe ndio umefanya jambo hili, ni njia mojawapo ya kumwonyesha Mungu kwamba hujafanya, mimi ndio nimefanya. Isaya 48:11 anasemaje? Sitampa mwingine utukufu wangu. Hilo neno sitampa mwingine utukufu wangu maana nini? Anapofanya jambo alafu usimpe utukufu wake, anaona kama mmeshare utukufu. Kumbuka Isaya 42:8 anasema kwamba mimi sitampa mtu utukufu. Amesema Isaya 42:8 na Isaya 48:11 zote zinaongea kitu hicho hicho. Kwa anapofanya jambo kwenye maisha ya mtu alafu mtu akapotezea, Mungu anaona kwamba okay, huyu mtu anaona ni kwa nguvu zake, ni kwa uweza wake, ni kwa maarifa yake, ni kwa ujuzi wake, au anaona ni kwa connections zake. Kwa hiyo ninapiga kimya. Anaposema sitashare utukufu, wala sitampa mwingine, maana nini? Maana kuto kumpa Mungu utukufu kuna kata mkono wa Mungu juu yako, kunafunga mkono wa Mungu juu yako, kunazuia matendo ya Mungu kwenye maisha yako, sababu anaona akifanya tena ataona amesha utukufu na wewe. Luka 17:18, Yesu anauliza, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Then 48, Isaya 48:11 na Isaya 42:8 anasema hata share utukufu na mtu. Kwa akifanya jambo, sio nikwambie, kuto kumpa Mungu utukufu, kuto kumshukuru Mungu, kuto kumuinua Mungu kwa matendo makubwa anafanya kwenye maisha yako, kunamuonyesha Mungu kwamba Mungu, sistahili utukufu wako, sistahili kuwa bomba la wewe kudhihirisha duniani, mimi sistahili kuwa kioo cha kuonyesha matendo yako makuu. Kwa hiyo ni nini? Jitoe kwangu, ondoa mkono wako kwangu, ondoa matendo yako makuu kwangu. Kinachofuata ni nini? Panakuwa na ukavu kwenye maisha yako, panakuwa na ukame kwenye maisha yako, kwa sababu hakuna jambo jema linalotendeka kwenye maisha ya mtu isipokuwa lile linalotoka kwa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema hakuna wema uwao wote isipokuwa ule utokao kwa Bwana. Kwa hiyo kama hakuna wema wowote isipokuwa ule utokao kwa Bwana, maana hakuna jambo jema kwenye maisha ya mtu ambalo lijatoka kwa Mungu. Na usipompa Mungu tukufu, Mungu akaona wa kwanza nimekuachilia kwako, afu tumeshare na wewe. Okay, ninajikata kwako ili usionekane kwako. Na usipoonekana kwako, maana unakosa mambo mema. Kitabu cha Yakobo kinatuambia kila kutoa kuliko kwema na kila kitolecho kilicho chema kinatoka kwake yeye aliye juu, Baba wa mianga. Kwa hiyo chochote kile ambacho ni chema kwenye maisha ya mtu kimetoka kwa Mungu. Huo umekipata kwa nguvu zako, huo umekipata kutoka kwa watu ambao unafahamiana nao, huo umekipata kwa sababu ya elimu yako kwamba umesoma na umepewa kazi, ukapata mshahara na ukapata vitu. Chochote kile, huo una uhakika ni kwa mkono wa Mungu. Kwa hapo ulipo, kwa chochote ulicho nacho. Shida ni kwamba macho yetu yanatuonyesha vitu vya nje, vitu ambavyo ni vya kumiliki, vitu vya mwilini, ila yale matendo mema ya Mungu hatupati kuyaona. Zaburi 300 inasemaje? E nafsi yangu muhimidi Bwana, lihimidi jina lake, na vyote vilivyomo ndani yangu ulihimidi jina lake kuu. Anasema usisahau fadhili zake. Anasema nini? Aukomboa wako na kaburi, aurejesha ujana wako. Kumshukuru Mungu ni kumpa yeye utukufu wake anaostahili, na kuto kumshukuru ni kuonyesha kuwa utukufu ule sio wa Mungu, ni wa kwako.